Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu akisema juu inuka. Ninaamini ni mzima na kwa neema bado unaishi, unapumua. Yes, nakupenda ila Yesu nakupenda zaidi. Nakutaarifu kwamba kesho, ibada kesho itakuwa ni ibada nzuri njema sana, usipange kukosa. Ni ibada ambayo tayari Roho wa Mungu ameelekeza kwamba watu wakaoshe miguu. Unajua maana ya kuosha miguu? Maana ya kwanza kuosha miguu ni kutakaswa ili kumiliki na kutawala, na pia kunyenyekezwa kwenye rehema za Yesu. Kwa hiyo Mungu atanitumia kuosha watu miguu, na kama kuna jambo lolote au chochote ulichokanyaga cha adui, mtego huo utaenda kuondoka. Lakini pia ni maandalizi ya miguu yako kwenda kukanyaga sehemu na kutawala. Kama miguu yako ina uwezo wa kutawala, maanake itatawaliwa. Kama haiwezi kukanyaga sehemu palipotegwa ikategua, basi itategwa. Kwa hiyo usikose kesho, kokote ulipo, na kuombea neema ya Yesu, usikose. Karibu sana. Ibada iko Kongowe Kibaha. Tunaanza ile saa 4 ya asubuhi. Kongowe Kibaha, Kongowe Kibaha. Kwa wale watu ambao hamjawahi kufika ni Kongowe Kibaha. Naongelea watu wa Dar es Salaam. Yes. Lakini wa mkoani, yes. Mimi naamini tuchukue maji yako kwa imani. Inapofika jioni, nawa miguu yako, jiunganishe na ibada. Utatoa shuhuda humo humo kwenye grupu. Mungu akubariki sana. Wewe ambao unanisikia kupitia video hii na kuniona, usipange kabisa kukosa. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.